Kinachoendelea kati ya Nay wa Mitego na BASATA ni hiki. Mapema hii leo Julai 27, 2023, habari inayoshika mitandaoni ni juu ya msanii mtata wa muziki wa hip hop nchini Tanzania, Elibariki Emmanuel almaarufu Nay wa Mitego, kuitwa kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kutokana na kile kinachoeleza kwamba ni wimbo wake mpya wa Amkeni. BASATA imemtumia Nay wa Mitego barua ya wito ikimuhitaji kwa mahojiano kuhusu wimbo wake huo aliouachia hivi karibuni. Hata hivyo, maelezo ya kuitwa kwake hayakufafanua kama anaitiwa nini juu ya wimbo huo. Kwa upande wake, Nay wa Mitego ametangaza kuwaelekeza wanasheria wake wote watoe taarifa kwamba yuko ziarani na akirejea ataonana na BASATA. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Nay wa Mitego ameandika, "Nimepokea barua ya wito leo asubuhi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA likinihitaji kufika ofisi za BASATA leo saa 4 asubuhi. Ishu ni wimbo wangu wa Amkeni. Nimeshindwa kufika leo cause nipo safarini. Mwanasheria wangu ameshafanya mawasiliano nao kuomba siku nyingine." Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa update zaidi. Jina langu ni Naila Shomari.